Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika darsa ya fani hii ya balagha, na leo katika sehemu ambayo tumekusudia kuisoma ni katika kitabu kinachoitwa Al-Balaghatul Wadiha, na somo tunakwenda kusoma ni Al-Isti'aratu Tamthiliya. Kwa maana yapo maneno ambayo yanaweza kuazimwa maneno hayo, lakini kwa mifano ambayo inaweza kurejesha maana halisi ya kilichokusudiwa. Lakini yakumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya malezi ya taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufundisha sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika hayo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo twende sambamba katika darsa yetu ya leo ili kujifunza mambo ya msingi, na lengo la msingi ifikie tuwe tunafasiri aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ufasaha, na tufasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam kwa ufasaha, na tuachane na yale maneno qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno ya ibnu fulani yatakuwa ni maneno mazuri sana kama yatakuwa yanakwenda na uslubu ilmi, kanuni na misingi ya kiilmu. Lakini tukiona maneno ya ibnu fulani ukiyaingiza katika misingi na kanuni za kiilmu, kanuni zinaenda vingine, maneno ya ibnu fulani yanakwenda vingine. Tunaachana na maneno ya ibnu fulani, sisi tunashika maneno ya kanuni za kiilmu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunatazama al-isti'aratu tamthiliya. Maana yake kuna maneno yanaazimwa kwa mifano ili kadhalika wewe uweze kuelewa, na hapa panahitaji mtu mwenye akili inayotulia kidogo. Kanuni hii inasema al-isti'aratu tamthiliya tarkibun ustumila fi ghairi ma wudi'a lahu li'ilaqati almushabahati ma'a qarinatin mani'ati min iradati ma'na al-asli. Tunasema ya kwamba hili neno ambalo linaloweza kuazimwa kimifano, tarkibun ni sentesi ambayo ustumila fi ghairi ma wudi'a lahu, ambayo inaweza kutumika nje ya maana ambayo iliyowekewa maana hiyo, inaweza kutumika nje ya maana lialaqati almushabahati ma qarinatin mani'ati min iradati maanahu alasli, pamoja na kupatikana mahusiano yanayofanana na pamoja na kupatikana alama inayoziwia na inayokataa min iradati maanahu alasli, ya kuleta maana ya asili. Yani kuna alama ambazo zikiwepo zinakataa kuleta maana ya asili. Mfano tukisema ada saifu ila qirabihi, tafsiri halisi utasema upanga umerudi katika ala yake. Upanga umerudi katika ala yake. Swali la msingi kwa mujibu wa sentesi hii, je, ni upanga huo wa hakika tunaokusudia? Maneno la, hii ni isti'aratu tamthilia, Imeazimwa maneno kimifano ya ufundishaji au mifano ya uelezaji na ufahamu uliokuwa bora biidhnillah. Na maneno kama haya ndani ya Qur'ani ni mengi sana, maneno kama haya katika hadithi za Bwana Mtume ni mengi sana. Ndiyo maana anapokuja mtu akatufasiria aya, akatufasiria hadithi za Bwana Mtume, tunamuuliza umetumia kanuni gani kufasiri namna ambavyo unaofasiri. Sasa tunaposema ada saifu ila qirabihi, maana yake mwanamume ambaye aliyeshujaa, ambaye amefanya kazi nzito, labda ametoka jihadi mathalan, au ametoka katika kazi nzito, ada ila qirabihi, amerudi nyumbani kwake. Ndiyo maana ya ada saifu ila qirabihi, ya kwamba upanga umerudi katika ala yake. Hapa kuna hii ni majaz, lakini majazi ambayo tunaita ni isti'aratu tamthilia. Maana yake ya maneno yameazimwa tu kwa mifano katika hali za namna hiyo. Maana yake hapa kuna mushabbahu, kuna mushabbahun bihi, kuna wajhu shabahi katika hali za namna hiyo biidhnillah. Kwa wale ambao tuliosoma darsa zilizopita mnaelewa vizuri hapa tunakusudia kitu gani. Waqala almutanabbi, na akasema mmoja katika mafundi na wataalamu wa ilmu al-adibi au ilmu al-adab au ilmu al-adib. Hawa mabwana, huyu bwana anasema waman yaku dha fammin murrin maridin yajid murran bihi almaa zulal, na yoyote yule ambaye mdomo wake umekuwa ni mchungu kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, yajid murran bihi almaa zulal, basi bila shaka hata maji matamu atakayokunywa pia yatakuwa machungu katika hali ya aina kadha. Sasa nini maana yake hapa? Tunasema wajhu shabahi huwa halu lmarid, yani wajhu shabahi ni ile hali ya mgonjwa mwenyewe. Maana yake tunasema yajid bihi almaa zulala murra, maana yake atakuta maji matamu yatakuwa machungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu testi ya maradhi, ladha ya ugonjwa ni ule uchungu wa mdomo wake, utasababisha hata kilicho kitamu nacho kuonekana ni kichungu. Sasa kwa mazingira kama haya, waman yaku dha fammin maridhin mur yajid murra bihi almaa zulal. Sasa hii tunaita isti'aratu tamthilia, ni maneno yanaazimwa kwa mifano ili kadhalika watu waweze kufahamu mambo ya aina kadha. Na ndio maana tukasema katika mazingira kama haya asipatikane mtu usinibaini ana tafsiri tafsiri tu Qur'an, eti Mtume anasema la tastarqu, kwamba msifanye ruqya. Yani yeye anatafsiri hivyo, msifanye ruqya, msiondoe nuksi, msiondoe mikosi. Sasa tunamuuliza maneno, wewe unayapata wapi? Tafsiri gani hiyo? Unakuta ni vitu vya ujanja ujanja tu, lakini ukienda katika kanuni za kiilmu unabaini mambo makubwa sana. Ndio maana ni muhimu sana, enyi ndugu zangu, tusome sana fununi hizi, kanuni hizi, ili wale wajinga wajinga na wale ambao sifa yao ni kuiharibu Qur'an kwa matashi yao, kuharibu maneno ya Mtume kwa matashi yao, wewe utapopata fani hizi, basi hakuna yoyote ambaye atakayeweza kukubabaisha katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu zangu, isti'aratu tamthilia ni nyingi sana ndani ya Qur'an, na inshallah darsa linalokuja tutaanza kuchambua baadhi ya aya zenye isti'aratu tamthilia, na tutachambua baadhi ya maneno ya Mtume yana isti'aratu tamthilia, alafu tutakwenda kutazama zile wajhu shabahi, tutakwenda kutazama zimekaa katika utaratibu gani. Wallahi mtaona ladha ya hali ya juu katika ufasiri bora wa maneno ya Allah na ufasiri bora ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, kwa sababu wapotoshaji wengi sana wanaopotosha Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama huwa wanazikimbia sana hizi fani, hawataki kwenda katika fani hizi. Kwa hiyo wanafasiri kwa matashi ya nafsi zao wao wenyewe bila matashi ya ilmu na maarifa na taaluma kama hizi. Insha Allah tukutane katika darsa zijazo. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.